Na mpenzi msikilizaji, karibu tena, ni siku na wakati mwingine tena tusikie historia ya wimbo namba 127, Ni Salama Rohoni Mwangu, When Peace Like a River. Na kabla hatujaanza kusikia, basi tuombe. Baba mwema na mtakatifu wa mbinguni, asante kwa ajili ya rafiki yangu anayesikia historia hii. Tusaidie Jehova, historia hii ikawe na maana katika maisha yetu. Tutakayojifunza katika historia, hebu tusaidie kuyaishi. Kwa na msikilizaji huyu, kwa nami pamoja. Asante kwa kuwa ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the
Naam rafiki, ni matumaini yangu ya kuwa u mzima kabisa. Na historia inatuambia kwamba mwandishi wa maneno ya wimbo huu anaitwa Horatio Gates Spafford, aliyezaliwa mwaka 1828 hadi 1888 alipofariki. Na mtunzi wa tuni ni Philip Paul Brice aliyezaliwa mwaka 1838 hadi 1876 alipofariki. Mtumishi wa Mungu Horatio Spafford alikuwa ni mwanasheria mwenye mafanikio makubwa, tajiri ambaye aliishi na kufanya biashara zake huko Chicago nchini Marekani. Alikuwa na mke mmoja, Anna Lawson Spafford, na watoto watano ambao mabinti walikuwa wanne, Maggie, Tanetta, Annie and Bessie, na mvulana mmoja. Wote kwa pamoja walikuwa ni Wakristo wenye bidii kujifunza neno la Mungu, yani Biblia. Katikati ya mafanikio yake, Horatio alimpoteza kijana wake katika mwaka wa 1870 aliyefariki kwa ugonjwa uitao kwa lugha ya Kiingereza Scarlet Fever, ambao ugonjwa huu husababishwa na bakteria. Akiwa bado anaendelea kuomboleza kifo cha mtoto wake mpendwa, tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka uliofuata tu 1871, siku ya Jumapili majira ya saa 3 usiku, moto mkubwa uliopewa jina la moto mkubwa wa Chicago, and the Great Chicago Fire, uliwaka, na chanzo chake inasemekana kuwa ni ng'ombe aliyepiga teke taa ya mafuta iliyokuwa katika zizi lake. Moto huo ulisababisha vifo vya watu wengi sana, takribani watu 300, na uliteketeza eneo takribani kilomita za mraba 9. Oh, eneo kubwa sana, na kuacha watu zaidi ya 100,000 bila makazi. Lakini pia ikumbuke kuwa ni katika ajali hii ya moto mtumishi wa Mungu Horatio Spafford alipoteza mali zake nyingi kwa sababu aliwekeza sana katika eneo hilo la Chicago. Wakati biashara za mtumishi wa Mungu Horatio zinaanza kufanikiwa, janga lingine lilimpata mnamo mwaka 1873. Wasomaji wa historia wanafahamu biashara zake zinakumbana na anguko kubwa la uchumi, the Great Economic Depression, lililoendelea hadi mwaka 1879. Anguko hili la uchumi lilitokana na sababu nyingi sana, ikiwemo moto mkubwa wa Chicago
Hey guys, thanks so much for watching our video. Don't forget to subscribe.
wa mwaka huo ambao ni 1871. Kutokana na matatizo hayo yote ambayo familia yake ilipata, mtumishi wa Mungu Horatio aliamua kwenda nje ya nchi ya Marekani na familia yake kwa ajili ya mapumziko, yani kupunguza msongo wa mawazo.
When sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say.
Na baada ya kupata wazo hilo, sehemu aliyoichagua kwenda ni Uingereza, ambapo pia rafiki zake Horatio walikuwa wakiishi huko, yani Moody na Sankey waliokuwa marafiki zake wakubwa. Na marafiki zake hawa walikuwa wakitoa huduma ya Injili kwa njia ya utalii ulioratibiwa na mchungaji John Wibno Chapman.
Muda mfupi kabla ya safari yao, Horatio alipata udhuru uliomfanya abaki nyumbani kushughulikia masuala yaliyokuwa yamejitokeza katika biashara zake. Hivyo jambo ambalo alipaswa kufanya, aliamua tu kuruhusu familia yake kutangulia na yeye angefuata baadaye. Na mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 1873, familia yake Horatio, ambapo ilikuwa ni mke na watoto wake wanne. Kumbuka mtoto wake wa tano alikuwa amekwisha kufariki. Walianza safari kutoka New York Marekani kuelekea Uingereza kwa meli iliyoitwa Ville du Havre. Wakiwa safarini tarehe 22 Novemba mwaka 1873 majira ya saa 8, yaani usiku wa manane, wiki moja tu baada ya kuanza safari, wakiwa ndani ya bahari ya Atlantic, meli ya Ville du Havre iligongana na meli iliyoitwa Loch Ear. Takwimu za kikosi cha uokoaji zilieleza kuwa kiasi cha watu 226 kati ya watu 313 waliokuwa ndani ya meli ya Ville du Havre, wakiwemo mabinti wote wanne wa Horatio, walipoteza maisha na watu 87 tu akiwemo mke wa Horatio ndio waliosalimika. Disemba 1 mwaka wa 1873, mtumishi wa Horatio alipokea ujumbe kutoka kwa mkewe ambaye alinusurika katika ajali hiyo, akimweleza kuwa ni mimi tu nimesalimika. Ndipo Horatio akasema, ijapokuwa nimepata majaribu kiasi hiki, akirejelea ajali ya moto iliyotokea iliyoteketeza mali zake, anguko kubwa la uchumi na ajali ya meli aliyo watoto wake wote. Alisema, ijapokuwa nimepata majaribu kiasi hiki, nina furaha kwa sababu bado ninamwamini Mungu. Oh, amen. Wiki chache baadaye, Horatio akiwa njiani kuelekea Uingereza alipokuwepo mke wake, nahodha wa meli aliyokuwamo Horatio aliwataarifu abiria kuwa eneo waliokuwa wanapita ndipo ilipotokea ajali ya meli iliyoangamiza watu 226 ikiwemo watoto wote wa Horatio. Kwa majonzi na uchungu mwingi, mtu wa Mungu Horatio alijipa moyo kwa kusema, ni salama rohoni mwangu. Baada ya kufika pwani na kukutana na mke wake, walielekea Liverpool kwa mwinjilisti Dwight Moody. Na walipofika, mwinjilisti aliwapa pole kwa matatizo yaliyowapata, nao Horatio na mkewe wakaitikia kwa kusema, ni salama, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Miaka miwili ilipopita, baada ya tukio la kufariki kwa binti zake, Horatio aliamua kutunga maneno ya wimbo huu, ni salama rohoni mwangu, yakiwa ni ishara ya mwitikio wa faraja ya pekee aliyoipata kutoka kwa Yesu. Na changamoto hazikuishia hapo tu. Kwa mara nyingine Mungu alimbariki Horatio na mke kwa kuwapatia watoto watatu, binti wawili na mvulana mmoja. Kijana wa kiume kwa bahati mbaya tena alifariki dunia katika mwaka 1881, ikiwa tu ni miaka 7 kabla ya kifo cha Horatio, akiwa na umri wa miaka 4 tu. Pamoja na hayo yote, Horatio hakukata tamaa wala kumwasi Mungu, bali aliendelea kumtumaini na kumtumikia Mungu zaidi. Naam rafiki, katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la 22 neno la Bwana linasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Biblia inaeleza kwamba Ayubu alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Pia alipitia majaribu mazito sana katikati ya maisha aliyokuwa akiishi. Alipoteza mali zake zote, watoto wake, afya yake kudhoofika sana, na rafiki zake kumbeza kuwa ndiye aliyejisababishia matatizo hayo. Lakini Ayubu hakujali hayo yote, alidumu kusimama imara, kwa sababu tatizo kubwa kwake halikuwa majaribu, hasara na mateso aliyoyapata, bali ni kukosa uelewa kwa nini Mungu aliruhusu ateseke kiasi hicho. Pamoja na kwamba shetani alijitahidi kumfanya Ayubu kuelewa kuwa utawala wa Mungu katika ulimwengu huu si wa haki kabisa, Ayubu hakuthubutu kushawishika wala kutilia mashaka utawala wa Mungu, bali alizidi kumwamini. Mungu ni mwenye hekima kuu na mapenzi yake siku zote ni kamilifu. Hufanya kazi kwa namna ambayo ipo juu ya uelewa wa mwanadamu na matokeo yake siku zote huwa ni mema. Haleluya! Pia huruhusu majanga kama vile misiba, magonjwa, ukame, ajali na mengine mengi sana kuwapata watu kwa lengo maalum la kujipatia sifa na utukufu.
Kwa kuwa ni lazima tupitie changamoto rafiki yangu, na kwamba Mungu ndiye anayeruhusu changamoto zitupate kwa lengo jema, ni lazima tujifunze kumtegemea yeye daima kama alivyofanya Ayubu, kwani ameahidi kwamba tukimtegemea hatatuacha kamwe. Mateso na majanga mbalimbali yanaweza kutupata kama alivyompata Ayubu na Horatio, lakini tutambue kwamba si mara zote mateso ni adhabu dhidi ya dhambi zetu tulizozitenda. Sambamba na hilo, rafiki mpendwa, twapasa kutambua kwamba kuna mafanikio tuyapatayo ambayo mara zote ni zawadi, si ambayo mara zote si zawadi ya kuwa watu wema, bali matokeo ya ukarimu wa Mungu wetu. Oh, Mungu wetu ni mkarimu sana. Hivyo basi wale wanaomfuata Mungu si kwamba hawatapata matatizo, no, watapata sana, lakini matatizo hayo lazima yawaongoze kumtambua Mungu na sio kumkimbia. Pia yawaongoze kumtambua shetani na sio kuogopa mashambulizi yake. Ayubu pamoja na Horatio wameonyesha vielelezo vya tumaini ambalo tunapaswa kuwa nalo kama Wakristo. Wakati kila kitu kimetoweka, wakati matumaini yanapopotea, wakati shida na changamoto, matatizo, misiba vinapotukumba, twapaswa kutambua kuwa Mungu ni kila kitu kwetu, kama alivyosema Horatio kuwa maadamu nina Mungu nina amani. Pia hatupaswi kumdai Mungu atuelezeni kwa nini machungu yanatupata, kwa sababu yeye amejitoa kwetu kwa ukamilifu wote, lakini hajaweka wazi maelezo juu ya mipango yake. Hivyo hatupaswi kumhoji, bali tutulie, mapenzi yake yatimizwe. Oh, haleluya! Lazima tukumbuke rafiki yangu kuwa maisha haya pamoja na machungu yake siyo hatima yetu. Hivyo upatwapo na changamoto maishani, simama imara kama Ayubu, kama Horatio, na udumu kumtazama Mungu ajuaye kusimama nasi katika changamoto za kila aina na katika maisha yake. Ninakuombea kwa Mungu akubariki, akutie matumaini tena ulipokata tamaa, unapoona shida, machungu na majonzi, Mungu akurejeshee faraja na furaha yako. Ninakuombea Mungu akutie nguvu. Tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa namna pekee ambavyo ulikuwa na mtumishi wako Ayubu na Horatio. Ninakuomba ukamtie nguvu na faraja msikilizaji huyu, ili kwamba kupitia kisa hiki na historia ya wimbo huu ukatutie nguvu sote pale tunapoanguka, pale tunapokata tamaa, utuinue tena. Ninamwombea msikilizaji wangu ya kuwa umbariki katika changamoto zote anazopitia, asikubali kupita peke yake. Uwe naye na umbariki na kumuongoza na kumshindia. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.